Faya ayuha almuslimun, enyi Waislam, abai wa ummahat, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai atahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi, anil ghibat, kuhusiana na kusengenya. Ndugu zangu Waislamu, kusengenya ni kumzungumzia ndugu yako kwa mambo asiyoyapenda kipindi hayupo, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowauliza masahaba wakasema, ataderuna mal ghiba, hivi mnajua kusengenya ni nini? Kalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wenye kujua. Dhikruka akhaka bima yaqraun, kumzungumza ndugu yako kwa mambo anayoyachukia. Ala aita akhi faaqulu, vipi itakuwaje ndugu yako hayumo ndani ya hilo unalolisema? Fakad tabata, utakuwa umemsengenya. Wa inna lam yakun fi ma taqulu faqad, na ikiwa ndugu yako hayumo ndani ya hilo unalolisema, fakad bahata, utakuwa umemsingizia. Ndugu zangu Waislamu, kusengenya ni jambo baya kiasi kwamba wema uliofanya pewa yule uliyemsengenya. Siku moja kuna mtu mmoja aliyesengenywa, mwana wa chuoni anayeitwa Hasan al-Basri. Mwana wa chuoni Hasan al-Basri aliposikia kuwa amesengenywa, basi akampelekea zawadi ya tende yule aliyemsengenya. Kisha akamwambia, nimesikia kuwa umenipa wema wako kwa kunisengenya. Kwa hiyo Waislamu, hii ndio hatma kusengenya, tunatakiwa tuache kusengenya. Hadha yafahamuni vyema haya.
Insha Allah. Binti Omari ajiandae Nas binti Nasoro.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati,
Mama, bila shaka mmesikia, na nyie ndio ambao mnafeligi hapo tu kujishusha na kumfurahisha mume wako unashindwa, alafu mume wako akitafuta mke mwingine unaanza kuhangaika kwa waganga. Kama muende kwa waganga, waume zenu warogeni nyinyi wenyewe. Unapomkosea unajua mimi nimemkosea mume wangu, basi haraka jirudi na jishushe, muombe, basi hakika yeye atajisikia furaha na atajiona mwenye thamani. Kwa hiyo zingatieni hayo watoto ambao wanayasema. Ndio nyenye binti akitaka kuolewa mnamwekea kitchen party. Ah, kitchen party unakipata hapa leo. We mzazi mzima kitchen party ulifanyiwa ukasahau, sasa unapewa leo na watoto wadogo. Inshallah, karibu dada Nasra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ndani ya zinaa kuna mambo manne yapaswa tuyafahamu. Mambo haya yatamfika kila yule ambaye atakayefanya hiyo zinaa. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ataondoa nuru katika uso wa mtu huyo, kwa maana Mwenyezi Mungu ataondoa haya katika uso wa mtu huyo. Jambo la pili, mtu huyo zinakatwa riziki zake. Jambo la tatu, mtu huyo atakasirikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, yeyote ambaye atakayefanya dhambi hii atakasirikiwa na Mwenyezi Mungu, na ikiwa atakufa hali ya kuwa amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, basi tambua ya kwamba mtu huyo atakuwa yupo kwenye hasara kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujiweke mbali kutokana na jambo hili. Na jambo la nne, ni lazima kwa mtu huyo kuingiza katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya ndio mambo manne ambayo yatamfika yeyote ambaye atakayefanya dhambi hii. Je, nini afanye mtu ambaye aliyefanya dhambi hii ili aweze kuepukana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anatakiwa kumtaka msamaha, anatakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha kweli. Kama atafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe. Adha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmad Jumanne ajiandae Abdullah Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shaaban Adam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Islam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kai aqra lakum, ili niwasomeeni madatul hadith, somo la hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, akbarul kabair, kubwa ya madhambi makubwa, al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa katlu nafsi, na kuua nafsi, wa uququ walidaini, na kuwaudhi wazazi wawili, wa kaulu zur, na maneno ya uzushi. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari. Hadha yafahamuni vyema hayo.
Insha Allah. Shin Shemcha. Shemsa. Shemsa binti Abdul Karim binti Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tatu, Masha Allah. Anafuata Shaban ibn Adam. Huyo ni binti shekhe, atunzwe jamani, mamangu huyo, mamangu atunzwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina sabila yaumiddin. Abad fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu usbai, nimesimama hapa mbele yenu kayatasumaku zungumza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, khairukum man ta'allama al-Qur'an, bora wenu akaifundisha Qur'an, wa allama, na akaifundisha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamisi Ali ajiandae Feruz Omari. Ajiandae Feruz Omari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahu bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kumtu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kaya tahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nami. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu na aokoe, idha akala ahadukum, atakapokula mmoja wenu, faliyakul biamini, basi ale kwa mkono wake wa kulia, falyaudhu biamini, na achukue kwa mkono wake wa kulia, falyutu biamini, na atoe kwa mkono wake wa kulia. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Hadha yafahamu njema haya.
Allah. Feruz Omari ajiandae Yusufu Juma, kisha Mudathir Musa.
Feruzi Omar, Feruzi Omar, Feruz Umar, Feruz Umar. Huyo atamkwe Kiarabu, so kile babake mtu mzito kidogo. Yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba a'yunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai aqra lakum, ili niwasomeheni madatul hadith, somo la hadith. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu warehemu Mwenyezi Mungu na aokoe, idha kuntum thalatha, mtapokuwa watu watatu, fala yatanajasnani, wasinong'one watu wawili, duna al-akhar, kinyume cha yule mwingine, hata takhtalitu binnas, mpaka mchanganyike na watu wengine, min ajli anna dhalika yuhzinu, kwa ajili ya kwamba hilo litamhuzunisha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim. Hadha, yafahamu ni vyema haya.
Insha Allah.
Mashaallah, mashaallah.
Au kidogo tumuite mama Uli Amina binti Ali, kaja hapa akakasirika akasema kwa nini mimi hamjaniita mpaka saa hizi? Kwa hiyo asome yeye,
Huyo makana kavaa ujasiri, tusikilize ana maajabu gani.
kisha atakuja hapa Yusufu Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram shurafa.
Sikiliza, tusikilize, tusikilize.
Baba faya ayyuhal misa abai wa ummati, baba zangu na mama zangu, awatwaliwa, mimi ni mwanafunzi min madrasati Khairiyati Islamia. Ismi, jina langu Amina Likatoni, asimama eme mama familia yenu atasamako ili nizungumze pamoja na qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ale Mwenyezi Mungu na ukue anfun pua, unukuni shingo.
Ahi sallallahu alayhi wasallam.
Wahadha salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yusufu Juma ajiandae Mudathir Musa, kisha Shakir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil kirami shurafa. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, ana talibu, mimi ni mwanafunzi, min madrasatin ailiyatin islamia, ismi, jina langu Yusuf. Kuntu amamako, nimesimama hapa mbele yenu, kai yatahaddatha ma, ili nizungumze pamoja naye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Bismillahirrahmanirrahim. La tajlisu ala al-quburi, msikae juu ya makaburi, wala tuswali alaihi, na wala msiswali katika makaburi. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Waasa fahamuni vyema haya.
Insha Allah. Yusufu Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man jalahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa
Huyo ndio mtu bakhili jamani. Anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala hamsalii. Jua kwamba wewe umekula hasara. Anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unatakiwa umsalie, useme Allahumma salli wa sallim alayhi au sallallahu alaihi wasallam. Usiwe kama hao wengine wanaosema kufanya hivyo bidaa bidaa yeye. Kwa hiyo ukimsikia Mtume ametajwa na wewe msalie. Twende mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil kirami shurafa wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, ana twaliba, mimi ni mwanafunzi min madrasati Khayriyah Islamia, ismi Ikram, kuntu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, kayatahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nani. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake.
Ila amelisahau kidogo. Kwa hiyo inshallah, nenda mama. Asogea hapo Mudathir Musa. Mpeni zawadi yake. Mpeni zawadi yake huyo. Wala msimkunje, mtunze. Mbona si wao watu kumtunza pale? Mtunzeni, kasoma, mwenyewe mjasikia, nimesikia mimi. So.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Wa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai aqraa lakum, ili niwasomeeni madatul hadith, somo la hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu warehemu Mwenyezi Mungu na aokoe. Afdalul iman, imani iliyo bora zaidi, an ta'allam anna Allaha maka, ni kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na wewe, haithu ma kunta, popote utakapokuwa. Rawahu Tabaraniyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabaraniyu. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Takuja Haruna Omari ajiandae Hasnat Chambuso. Haruna Omari, Hasnat Chambuso ajiandae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani
Sallu ala nabi. Naam, naam. Allah, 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 Allah.
Kai atahadatha
Allah. Yalla, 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 yalla.
maakum, ili nizungumze pamoja nanyi ani daulul awwal, mzunguko wa kwanza, min hayati Rasulullah, kutokana na maisha ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, arehemu Mwenyezi Mungu na aokoe Sayyidina Muhammad, mwana wetu Muhammad, wa Rasulullah ila nasi kafa, huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu alioletwa kwa ajili ya watu wote, wa akhirul anbiyai, na ni wa mwisho wa mitume, wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume.
Naam.
Jaa bidini islamia, ameletwa kwa ajili ya dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu yawma alqiyama, hataikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dina alkhaira, dini nyingine sio kwa hiyo Islam. Wa huwa min nafsi sadati Quraish, naye anatokana na kizazi cha mabwana wa Quraish, ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkah al-Mukarram, katika mji wa Maka mtukufu. Wayantasira nasabuhu, na imeungana nasaba yake ya Ismaila bin Ibrahim, Ismaila mtoto wa Ibrahim alayhi salam, juu yao amani. Hadha afahamu ni vyema haya.
Insha Allah. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Naam, naam, naam.
Huyo ni Bwana Harun. Huyo ni Bwana Harun kuonyesha dini haina maskhara na dini ni ya kila mtu.
Naam. Naam, naam. Ayuha, ayuha, ayuha.
Bwana kaja anagonga kisambaa tatu elewani. Kaja bwana anagonga kisambaa tatu elewani. Kaja kunitafsiria mama mjumbe anavyoongea.
Mkwedi mkwedi, honga honga,
Lakini mashallah,
mzeze.
swaiba wangu mkubwa na ndio muadhini wetu darasani. Kaja anaongea kisambaa tu, sasa ndio muadhini wetu mashallah. Na ndio mwimbaji wetu kaswaidi mkubwa darasani. Allah amuongoze na wazazi wake kama mpo hapa. Huyu mtoto ana kitu, lakini kama nyinyi wenyewe wazazi wake mtajua thamani ya hicho kitu. Mimi ninakwambieni ana kitu, lakini kama mtajua thamani, mkijua thamani atafika wazazi wake kama mpo. Inshallah Allah amlipe kila khair.
Amin.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina
Allah
Tunyamaze jamani.
ajiandae, aje hapo Sefu Khair, baada ya Sefu Nahia Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sikia, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba a'yunikum, nimesimama hapa mbele yenu kai atahadatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Almadatul hadith, mada yangu ni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu na aokoe, idha wudiatil janaza, itakapowekwa jeneza, wahtamalaha rijalu ala anaqihim, watalibeba watu mabegani mwao. Fa in kanat salihat, na ikiwa jeneza hilo la mtu mwema, qalat qaddimuni, anasema maiti nipelekeni haraka haraka. Fa in kanat ghaira salihat, na ikiwa maiti huyo si mwema, qalat ya wailaha, anasema maiti uangamivu ulioje, aina tadhhabuna biha, unanipeleka wapi? Yasmau sautaha, wanasikia sauti yake. Kullu shay'in illa al-insan, kila kitu isipokuwa binadamu. Walau samiahu la saika, na lau wangelisikia wangepiga makelele. Hadha, yafahamu ni vyema haya.
Insha Allah, masha Allah. Huyo alikuwa Muhammad. Nahia binti Muhammad, ajiandae Muhammad Harun. Jina kubwa sana Muhammad Harun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil qilami shurafa. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, ana twalibu, mimi ni mwanafunzi min madrasatil khairiyatil islamia, ismi, jina langu Naiha Muhammad, kuntu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu, kai hatahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, innal ladhi laisa fi jawfi, hakika mtu ambaye ana katika kifua chake shay'un minal Qur'an, chochote katika Qur'an, kalbaitin harab, ni kama jumba bovu.
Allahu alayhi wasallam.
Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Hadha, yafahamu ni vyema haya.
Insha Allah. Wewe usiyejua chochote kwenye katika Qur'ani, basi hakika wewe na jumba bovu hamna tofauti. Usiyekuwa na chochote ndani ya kifua chako miongoni mwa Qur'ani, basi wewe na jumba bovu ni sawa sawa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Omar, utatusamehe kidogo.
Kabla ya kuanza.
Tutulie, mada zinaendelea. Panga mstari na mada zinaendelea.
Inshallah baada ya Muhammad Haruna ajiandae Mulhat Abdullah. Mulhat Abdullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahat, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunkum, nimesimama hapa mbele yenu, kai yatahaddatha maakum, ili zungumze pamoja nanyi. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, innal ladhina yasnahuna, hakika ya watu ambao hadhi sura, wanaotengeneza haya masanamu, yuhadhibuna yaumal qiyama, watahadhibiwa siku ya Kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fayukalu lahum ahyu ma khalaqtum, watasema kuambiwa wao vipeni uhai hivi mlivyoviumba. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Shaykhan. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naye ametukumbusha hadithi ya Mtume, wale ambao kazi yao kuchorachora mapicha, kutengeneza sura, maumbile ya kibinadamu ya vitu hai, basi siku ya Kiyama wataambiwa wavipe uhai vitu hivyo, wavipe uhai, na wakishindwa basi ujue wataadhibiwa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idha hurima almar'u alhaya,
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kaiyatahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, ahabbul amali ila Allahi, yapendezayo zaidi ya matendo kwa Mwenyezi Mungu, anta muuta, ni mtu kufa, walisanuka, na ulimi wako, ratbun dhikrillahi, wenye kucheza cheza kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Rawahu Baihaqiyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqiyu. Hadha, wafahamu ni njema haya.
insha Allah. Haya, haja hapa Mufti.
Kama unaweza kuingia hapo.
Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, haya tahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Bismillahir rahmanir rahim. Nasabuhu wa wafatu walidihi, kuzaliwa kwake Mtume na kufishwa kwa baba yake. Waliduhu Abdullah ibn Abdul Muttalib, baba yake Mtume na Abdullah mtoto Abdul Muttalib, ibn Hashim, Abdul Muttalib mtoto Hashim, ibn Abd Manaf, Hashim mtoto Manaf, ibn Qusay, Manaf mtoto Qusay, ibn Kilab, Qusay mtoto Kilab. Wa ummuhu Amina bint Wahab, na mama yake Mtume ni Amina bint Wahab, ibn Abd Manaf, Wahab mtoto wa Manaf, ibn Zuhra, Manaf mtoto wa Zuhra, ibn Kilab, Zuhra mtoto wa Kilab. Samia ummuhu ma walidihi, inakutana nasaba ya mama yake pamoja na baba yake. Fi jadil
Katika babu yake watano, wa huwa Kilab, naye ni mzee Kilab. Walakad tuwufia waliduhu, hakika amekufa baba yake Mtume. Wa huwa fi batni ummihi, aliyakuwa Mtume yuko tumboni mwa mama yake. Umruhu 18 sana, na umri wake ni miaka 18. Wadufina bil Madina, na amezikwa katika mji wa Madina. Walam yatruk lahu shay'an min ma, na hakuachiwa chochote kuhusiana na mali. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Inshallah. Saumu binti Athman. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai atahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Ma maana al-imanu billahi, nini maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu? Maanahu, maana yake, huwa an na'taqida wa nusaddiqa, kukubali na kusadikisha, bi anna Allaha mawjud, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwepo, wa annahu wahidu, Mwenyezi Mungu ni wa pekee, la sharika lahu, hana mshirika yeye, fi dhatihi, katika dhati yake, wala fi sifatihi, na wala katika sifa zake, wala fi afalihi, na wala katika matendo yake. Muttasifu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusifika, bijamii sifatil kamal, kutokana na sifa zote za ukamilifu. Munazzaru an jamii naqs, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepukana na mapungufu yote. Hadha, yafahamu ni vyema haya.
Insha Allah. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, abai wa ummahati, qumtu nusba a'yunikum atahaddatha ma'akum. Zawajihi bisayidati Khadija, kuoa Mtume kumwoa Bi Khadija. Baada rujuihi bishahraini min safaratihi thania, baada ya kurudi katika safari yake ya miezi miwili, tazawaja bisayidati Khadija, alimwoa Bi Khadija. Wa hiya allati, na huyo Bi Khadija ni ambaye khatabatu, alimtaka Bwana Mtume. Wa kana umruhu 40 sana, na huyo Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40. Wa umruhu sallallahu alayhi wasallam, naye Bwana Mtume rehma na amani zimfikie juu yake, 25 sana, alikuwa na miaka 25. Wa mutazawija, na huyo Bi Khadija kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Bi Abi Hala, aliolewa na Abi Hala. Waqad mata, na hakika huyo Abi Hala alikufa.
Walahu waladu minha, na huyo Bi Khadija alikuwa na mtoto na jina la mtoto huyo waqad aqamat ma'a rasul, na huyo Bi Khadija aliishi na bwana mtume bi 25 sana, mpaka kufikisha miaka 25. Walam yatazawaj ghairaha, na huyo Bi Khadija hakuolewa na mtu mwingine baada ya bwana mtume hata tuwufiyat, mpaka alipokufa. Hadha yafahamu ni vyema haya.
Mira binti Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu ala man ja'alahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai atahadatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Ulida sallallahu alayhi wasallam bimakka, amezaliwa bwana mtume rehma na amani zimshukie juu yake katika mji wa Makka, yauma lisnain, siku ya Jumatatu, asani ashar, mwezi 12, min Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, amal fil, mwaka wa tembo, wasumi amu wiladatihi amal fil, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake mtume mwaka wa tembo, lianna malika alhabash, kwa sababu ya mfalme wa Habash, arsala ama wiladatihi jaishan ila Makka, na alitumwa mwaka wa kuzaliwa kwake mtume jeshi kuelekea Makka, liademil Kaaba, kwa ajili ya kuvunja Kaaba. Wa kana alfil filul adhim, na kulikuwemo ndani ya jeshi hilo tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu jaisha, hakika Mwenyezi Mungu aliangamiza jeshi hilo. Ikrama wiladatihi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kuyatukuza mazazi ya bwana mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Warudhatuhu baada ummuhi Swaibatul Islami, na amemnyonyesha baada ya mama yake Swaibatul Islami hadimatu ummuhi Abi Lahab, na ni mtumishi wa ammi yake Abdulahab. Thumma Halimatu Sailia, na amemnyonyesha baada ya mama yake Halimatu Sailia. Hadimatu ummuhi Abi Lahab, na ni mtumishi wa ammi yake Abdulahab. Thumma Halimatu Sailia, na amemnyonyesha baada ya mama yake Swaibatul Islamia. Ila anna bala umruhu 4 sanawati, mpaka alipofikisha umri wake wa miaka 4. Hadha yafahamuni vyema haya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu kama hisia zangu wazazi mna shida fulani hivi. Oyo. Tangu nilipofika hapa nimeona mzazi mmoja bahasha ya mwalimu. Wallahi nyie wote mnashindwa hata kumpongeza hata mwalimu. Wanaleta huko. Ala, kumbe bahati yenu ningewaswaga leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin. Sayyidina habibina wa shafi'ina Muhammad
Allah. Wazazi kazi kwenu huko. Miliki inaonekana ulikuwa kabisa hadhir unamsikiliza mwanao. Kwa hiyo hiyo dhima hiyo tayari. Ehe. Inshallah. Anayefuatia Neema binti Rashid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabiina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kaiyatahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Auladu Sayyiduna Muhammad, watoto zake Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie juu yake. Wakana auladuhu saba, na alikuwa na watoto zake saba. Salasatu abnau, watatu ni wa kiume. Wahum, nao Abdullah ni Abdullah, wa Qasim na Qasim, wa Ibrahim na Ibrahim, wa arba'u banatu, na wanne ni wa kike. Wahunna, nao Fatima ni Fatima, wa Zainab na Zainab, wa Rukaya na Rukaya, wa Ummu Kulsum na Ummu Kulsum. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Assalamu wa rahmatullahi. Alhamdulillahi kafa, thumma salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi kirami shira. Baba ya ayuha muslimun, enyi Waislamu, abai wa umati, baba zangu na mama zangu, anatwalibu, mimi ni mwanafunzi min madrasatil khairiyatil islamia, ismi, jina langu Rishma mtoto kuntu mamakum, nimesimama hapa mbele yenu kai atahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja naye. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume wa Mwenyezi, rehma na amani zimshukie juu yake, kama arkanu Islam, ngapi nguzo za Islam? Arkanu Islamu hamsatu, nguzo za Islamu si tano. Shahadatu la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hapana mola kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammad rasulullah, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wasomi Ramadhani, Ramadhani, hajjul baiti, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Azza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Anayefuatia Samira binti Ramadhan.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man jarahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin.
Arsala Sayyidina Muhammad, amemtuma bwana wetu Muhammad rasula, kuwa ni mjumbe. Fa'allamana dina al-Islam, na ametufundisha sisi dini ya Uislamu. Wa huwa dinu radhi, nayo ni dini ambayo la yakbalu Allahu yawma al-qiyama, hataikubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dina al-ghaila, dini nyingine isiyokuwa hiyo ya Uislamu. Hadha, ifahamu vyema haya.
Insha Allah. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Jafari Amadi,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd. Wa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kumtu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu hayatahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na izimshukie juu yake, idha aradta an tazkura uyuba khairika, utakapotaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur uyuba nafsika, kumbuka aibu zako. Rawahu, hadithi hii imepokelewa Mudhafihin. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Hajra binti Rafi, ajiandae Athmani Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah ala salatu wa man ja'alahu rahmatan lil alamin wa habibina wa shafi'ina
Insha Allah. Jafari anaitwa Athmani Ramadhani. Baada ya Athmani Ramadhani ajiandae Rayani Hamis.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man jalahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele zenu, kai atahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, idha ahsana rajulu salata, pindi atakapoiswali mtu swala yake vizuri, fa atamma rukuaha wa sujudaha, akatimiza rukuu yake na sijida yake. Qalati swala, inasema swala hiyo, hafidhaka Allahu, akuhifadhi Mwenyezi Mungu, kama hafidhtani, kama ulivyonihifadhi mimi. Faturfa'u, basi inapandishwa swala hiyo. Wa idha asaa, na pindi atakapoikosea swala hiyo, falam yutimma rukuaha wa sujudaha, asipoitimiza rukuu yake na sijida yake. Qalati swala, inasema swala hiyo, dayaka Allahu, akunyongeshe Mwenyezi Mungu, kama dayatani, kama ulivyo fatu, basi kama yulafu, kama inavyokunjwa mbovu, fayudhrabu biha waju, na anapigwa na nguo hiyo usoni. Hadha, yafahamu ni vyema haya.
Insha Allah. Rayan binti Khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil kirami shurafa wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai atahadatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, aljannatu, pepo, tahta aqdami, zipo chini ya unyayo, li ummati, za wakina mama. Imamu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa hivi ni zamu ya Ramadhan Awad. Ramadhan Awad. Baada ya Ramadhani atafuata Maua binti Wahabi.
Nani kasoma hapa?
Barakatuh.
Sabila kasoma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, Nimesimama hapa mbele zenu kayatahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, atahaddathu bi ni'matillahi shukuru, kuzihadithia ama kuzielezea neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu ndiyo kushukuru. Watarkuhan kufuru, na vile vile kuacha kuzihadithia ama kuzielezea neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu basi ni kukufuru. Waman la yashkuril kalila la yashkuril kathira, na yule mtu ambaye hamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo alichomneemesha yeye, basi mtu huyo hata kipata kingi hawezi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anasahau ya kwamba hicho kidogo alichomneemesha yeye kuna wengine hawana hata kidogo alichopewa yeye. Waman la yashkuri nasa, na yule mtu ambaye hana tabia ya desturi ya kushukuru watu kwa yale mazuri ambayo anamfanyia, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu wenzie ambao anawaona, anajua fulani amenifanyia jambo fulani na fulani hata nishukuru. Je, ataweza vipi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye haonekani? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na tabia ya udesturi ya kushukuru watu kwa yale mazuri ambayo watatutendea. La yashkurila, kwa kufanya hivyo kwanza kutamfurahisha ama kutawafurahisha wale watu ambayo walikufanyia wema na kujua kama umethamini wema aliyokufanyia. Wa jamaatu rahmatu, umoja ni rahma, wal furqatu ni adhabu, na kutengana na watu ni adhabu. Hadha yafahamuni vyema haya.
Haya, msishukuru watu. Nimeambiwa usipomshukuru mtu basi hata Mwenyezi Mungu hutamshukuru, kwa sababu mtu unamuona na amekutendea wema na ukashindwa kumshukuru. Je, Mungu ambaye humuoni utamshukuru? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tuwe na desturi ya kuwashukuru wenzetu wanapotutendea mazuri. Karibu dada.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusha ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai aqraa lakum, ili niwasomeeni mada fil hadith, somo la hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, khairu ma khalaqa al-insan, mambo bora atakayoyaacha mwanadamu, baadahu thalathu, baada ya kufa kwake ni mambo matatu. Waladun salihu yad'u lahu, mtoto mwema atakayeombea dua wazazi wake, wa sadaqatun tajri, na sadaka yenye kuendelea, yabluhu ajruha, yatakapomfikia yeye malipo yake, wa ilmu yuntafau bihi min ba'd, na elimu yenye kupata manufaa kwake yeye baada ya kufa kwake. Rawahu Abu Qatada, hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Qatada. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Mashallah. Anayefuatia Samiri ibn Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal
Walidaihi an yabarra ahahuma, kuwapeleka wazazi wawili amri zao. La yakhalifa fi shay'in, na wala usiwakhalifu kwa jambo lolote, yastati'u amalahu, analoweza kulifanya. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, wawasaina al-insana, na tumewahusia sisi wanadamu, walidaihi al-insana, kwa wazazi wawili kuwafanyia wema. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, al-ibnu al-barra la yadkhulu an-nar, mtoto mwema haingii motoni. Al-ibnu al-aaq la yadkhulu al-jannah, mtoto mbaya haingii peponi. Na yadkhulu hasa yafahamu njema haya.
Allah, Allah. Allah, Allah.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa bilil kiram shura wa ba fa ya ayyuhal muslimun, Islam abaya umma zangu na mama zangu, ana twaliba, mimi ni mwanafunzi min madrasati Khayriyah Islamia, ismi, jina langu Rayyan Hamidu, kumtoa mamako, nimesimama hapa mbele kayatahaddatha ma'akum, ili nizungumze pamoja na qala Rasulullah sallallahu
Alayhi wasallam.
amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, ahibba linnasi, penda wapate watu, ma tuhibbu linafsika, kile unachokipenda ipate nafsi yako. Rawahu Bukhari. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Hasa yafahamu njema haya.
Insha Allah. Anayefuatia Juma Ramadhan. Juma Ramadhan. Kisha atafuata Farhat.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kai atahadatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Anil wakti, kuhusiana na muda. Ndugu Waislamu, wakati ndio ule muda mchache wa kuishi mwanadamu hapa duniani, hivyo tunatakiwa tutumie vizuri wakati tulionao sasa. Ili tuishi maisha mazuri, ni lazima tutumie vizuri wakati tulionao, na wakati una mambo matatu. Jambo la kwanza, haiwezekani kurudisha wakati nyuma. Jambo la pili, wakati umalizika haraka, na jambo la tatu, wakati ni kitu cha thamani ambacho umiliki mwanadamu hapa ulimwenguni. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuelezea juu ya umuhimu wa wakati kwa umma wake kuwa ightanimu khamsan kabla khamsin, yapatieni faida mambo matano kabla mambo matano. Hayataka kabla mautika, uhai wako kabla umauti wako. Wasihataka kabla sakamika, uzima wako kabla kuumwa kwako. Wafaraghaka kabla shughulika, Kabla kushughulika kwako, washababaka kabla haramika, ujana wako kabla uzee wako, waghinaka kabla fakarika, utajiri wako kabla umaskini wako. Hadha yafahamuni vyema haya.
Amrat.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, faya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kumtu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kai atahaddatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Fa idha aradtu an atawadhaa, pindi ninapotaka kutia udhu, aghsilu kaffaya awwala, kwanza ninaosha viganja vyangu, wa akulu, na ninasema nawaitu sunnatal udhui, nanuia sunna ya udhu, thumma atamadmaz, kisha ninasukutua, wa akulu aidha, na ninasema vile vile nawaitu sunnatal udhui, nanuia sunna ya udhu, thumma aghsilu wajhi, kisha ninaosha uso wangu, wa akulu, na ninasema nawaitu faradhal udhui, nanuia faradhi ya udhu, thumma aghsilu yadayya ilal mirfaqain, kisha ninaosha mikono yangu miwili mpaka kwenye mirfaki mbili. Wa akulu, na ninasema nawaitu faradhal udhui, nanuia faradhi ya udhu, thumma amsahu rahasi, kisha ninafuta kichwa changu. Wa akulu, na ninasema nawaitu faradhal udhui, nanuia faradhi ya udhu, thumma amsahu udhnaya, kisha ninafuta masikio yangu mawili. Wa akulu, na ninasema nawaitu sunnatal udhui, nanuia sunna ya udhu, thumma aghsilu rijlaya ilal ka'bain, kisha ninaosha miguu yangu miwili mpaka kwenye fundo mbili. Wa akulu, na ninasema nawaitu faradhal udhui, nanuia faradhi ya udhu, fa idha faragtu minal udhui, pindi ninapomaliza kutia udhu, akulu, ninasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia kwamba hapana mola sae kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu, na ninashuhudia anna Muhammad, hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Hadha, yafahamuni vema haya.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil qilami shulafa wa ba'd.
Ah, sasa nzungua mzubiri. Sogeni. Sogeni.
Faya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu, mama zangu, ana taliban, mimi ni mwanafunzi min madrasati Khairiyah Islamia, ismi, jina langu Najma Waziri Muhammad, mtoto wa waziri, kumtu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu kayatahadda sama, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake. Iyakum walghiba, tahadharini na kusengenya. Wa haya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na rekodi hapa. Haya. Mimi nawafanyia recording. Haya, nitakuletea video yao utaiona. Haya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil shurafa wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kumtu nusba yunikum, nimesimama hapa mbele yenu kayata adasama, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie ndoo yake, yadallahi, msaada wa Mwenyezi Mungu, maajabu uko pamoja nawe. Wa adha wafai njema haya.
Haya. Rehema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusbaha ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu, kaiyatahaddatha
Kulu muadhin, kama anavyosema muadhin. Rawahu Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari. Hasa ya fahamu njema haya.
Nahya Nasr. Kora Nasr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina.
Ile
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele zenu, kai atahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi, anil imanu bil yaumil akhir, kuhusiana na kuamini katika siku ya mwisho. Al-yaumul akhir yaumul qiyama, siku ya mwisho hiyo ni siku ya Kiyama. Kwa maana al-imanu bihi, na maana ya kuamini siku hiyo, kukubali na kusadikisha, biannahu sayati yaumul, kwamba itakuja siku ya Kiyama. Wa huwa yaumu alladhi, na hiyo ni siku ambayo yabathu Allahu taala awwalina wal akhirin, atafufua Mwenyezi Mungu alio mwanzo na mwisho, min kuburihim, katika makaburi yao, wayajmauhum fi makanin wahid, na atakusanya wote katika sehemu moja, liljazai wal hisabi, kwa sababu ya malipo na kuhesabiwa. Ndugu zangu Waislamu, tunataka tufahamu kwamba kila jambo tunalolifanya Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na hilo ulilolifanya, haijalishi ni jema au ni ovu, atakulipa kutokana na lilo ulilolifanya. Faman kana min at-ta'iin, basi yule ambaye alikuwa miongoni mwa mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, adkhalahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamwingiza peponi. Ndugu zangu Waislamu, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya yale mambo yote ambayo yatuamrisha sisi waja wake tufanye. Mfano, Mwenyezi Mungu amekuamrisha usali, ukasali. Mwenyezi Mungu amekuamrisha utoe zaka, ukatoa. Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukafunga. Basi haya ndiyo miongoni mwa mambo ambayo ukifanya utakuwa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana min al-asin, na yule ambaye alikuwa miongoni mwa kumasi Mwenyezi Mungu, adkhalahu an-nar, Mwenyezi Mungu atamwingiza peponi. Na malipo ya yule ambaye mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu ni motoni moja kwa moja.
Sallu ala nabi. Mashaallah.
Kuna miongoni mwa watu ambao wanamaasi Mwenyezi Mungu kwa makusudi, hali ya kuwa wanajua wataingia motoni kutokana na hali wanayofanya. Wakijidanganya wakishaingia motoni wakaungua, basi adhabu yao itakuwa imeishia hapo. Sasa tumsikilize Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na watu wa namna hiyo.
Allah.
Innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale waliozikufuru aya zetu, sawfa nuslihim nara,
Zilizokuwa zile. Je, lengo ni nini? Liyadhuku adhabu, ili waonje uchungu na adhabu. Na hili ndio lengo, sababu ndugu zangu Waislamu, kuishi katika maisha yetu yote katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna sababu sisi ambaye anazungumza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo itakuwa sababu ya mimi na wewe kupata radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna min abidika salihin. Allah, tunakuomba tujalie sisi kuwa miongoni mwenye kukutii wewe, wala tajalna min al-khasirin, na wala usitujalie sisi tukawa miongoni mwenye kukuasi wewe.
Amin, amin. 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 Amin ya
Hadha wafahamu ni.
Insha Allah. Sallu ala nabi. Mashallah mama.
Inshallah anayefuatia Kasimu Muhammad. Kasimu Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala man ja'alahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Wa ba'd, fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kaya tahaddatha maakum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, akthiru dhikra almauti, fanyeni wingi wa kukumbuka umauti, fa innahu yunqisa dhunub, kwani kufanya hivyo kunapunguza kufanya madhambi, wa yuzahidu fi dunya, na kusababisha kuipa nyongo dunia. Fa in dhakartumuhu inda alghina hadama, na mkiukumbuka umauti wakati wa tajiri mtapiga picha. Wa in dhakartumuhu inda alfaqri akhtakum biaishukum, na mkiukumbuka wakati wa ufukara utaachisheni na maisha yenu. Sasa nafahamuni vyema haya.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man jalahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin, wa ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, enyi Waislam, abai wa ummahati, baba zangu na mama zangu, kuntu nusba ayunikum, nimesimama hapa mbele yenu kai atahadatha makum, ili nizungumze pamoja nanyi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, al-ihsan, ihsan an ta'budallaha, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona, fa illam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Hadha, yafahamuni vyema haya.